Ya watu amini kwenye kila biashara kuna waharibifu, eh? Kuna baadhi ya wana ambao walikuwa wamerekodi, inasemekana kwa mujibu wa hizo story nilikuwa nimeona katika mtandao kwamba wale rekodi ngoma ambayo Voice huenda akaiachia leo.
Kumbe mshajua ni msanii gani? Mimi sijajua.
Okay, sawa, maybe. Kwa hiyo wakati wanarekodi vile wakamtumia dada wa taifa mwenye Mbeya, wakaomba kwamba yule dada atoe pesa ili waweze kuzivujisha kwako hizo ngoma, lakini yule dada kabla zitoka, lakini huyu dada amini ni mtu wa mtandao, yeye aligoma sema kwamba mimi na respect biashara ya mtu.
Ehe. Eh. Kuvujisha ngoma zake kabla hazijatoka. Of course.
Kuna haja na umefurahi kuona hata pia watu ambao wanaaminika kwamba ni wambea wana respect biashara za kuninio kama wanamuziki.
Kwanza hamna kitu ambacho hakina changamoto kwenye maisha. Especially pale ambapo unafanya kitu kizuri. Mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Ukiona kama haupigwi mawe basi hauna tunda. Fanya kazi zaidi, upigwe mawe ndo tuelewe kwamba wewe ni nani. Lakini kwa hiyo mimi kitu nikiona kwamba mtu ana sana, ninajua kwamba hapa kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Sisi tumefanya ma video, tukiwa tunafanya ma video tukawekwa mpaka ndani. Umeona? Na mavideo yenyewe yakatoka na yakapendwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye, sio kwenye biashara tu, lakini kwenye mziki pia. Na mi niseme tu, mtu akivujisha ngoma yako haja, yani sio kitu ambacho kina ndio basi, ni wewe ndio basi tena. Hata anaweza akavujisha na ikatoka na ikapendwa zaidi. Kwa hiyo yani tusichukulie kama ni kitu ambacho no. Wacha watu waongee, waseme watakachosema, lakini mwisho wa siku wewe ukipambana, watu wakikupokea vizuri, that's all that matters.
So pia tupe sharoti dada Mange kwa kukataa kuvujisha hizo ngoma.
Sijui nani amefanya nini wala nini. Mimi nimeongea kijumla, kigeneral kwamba usikate tamaa. Kama ni wewe ambaye umevujishwa ngoma, ngoma yako imevujishwa, au sijui umefanya biashara gani, mtu akaja akapiga zake ndele pale kwako akafanya chochote anachokifanya, wewe unatakiwa ujue mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Rosa, na muziki wa hip hop.
Period.
Kwa Tanzania bado hatujaona mwitikio mkubwa kwa record label kubwa ambazo zipo Tanzania kuwasaini wasanii wa hip hop. Pengine bado hip hop haiuzi.
Tungekuwa hapa mzee. Mbona swali yako ni ya kiwaki dingili?
Okay, shout out kwa neno moja about Kenya.
Okay. Na
Nimeona Kenya una kijiji bwana. Kitu kibani kwamba umeenda ukapokonya mpaka wazawa. Mafansi wao wanasema kwamba yo kama ni real kwa nini udisi watu?
Babli.
Wamekudisi ukamnyosha. Shout out moja kwa mafans wako wa Kenya ambao umewazoa hivi juzi juzi baada ya kumnyoosha mbabe wao.
Mimi nawapenda sana. Unajua Wakenya ni ndugu zetu kabisa. Hata mziki wamejua kwetu. Hata ukiwasikiliza watu hao wanasema kwamba tumewa inspire. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafurahi kwamba wanaelewa mziki ambao naufanya, na tumeenda kule tumepindua serikali yao ya hip hop, lakini kwetu ni kitu cha kawaida. So tuendelee tu kufanya kazi nzuri na kuwafurahisha watu, kwa sababu burudani ndio sababu yetu ya kufanya kitu ambacho tunakifanya. Na pia tuwe na umoja na upendo. Tukumbuke kwamba jirani anaweza akaleta hili na lile, lakini mwisho wa siku tupendane. Ni upendo ndo tunadumisha.
okay, Rosa, tumeona
Sisi tunakushukuru.
Yeah.
okay, swala la mwisho, nimeona kuna wasanii Rayvanny na pia Stukizi wame.